Huyu ni Diamond Platnumz aka Chibu Dangote, na hapa ilikuwa ni katika sherehe za tuzo za mwanasoka bora wa Afrika, ambaye kwa sasa unaweza kusema hiyo ndio nembo pekee iliyobaki Tanzania inayokwenda kutuwakilisha kwenye kombe la mataifa ya Afrika huko nchini Gabon kwenye sherehe za ufunguzi. Mapema leo waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo nchini Nape Nnauye amemwaga Diamond kwa kumkabidhi bendera.
Diamond na kundi lake ambao wamepata fursa ya kuiwakilisha nchi yetu kwenye mashindano makubwa kabisa katika bara letu la Afrika. Kama ilivyosemwa, mashindano ya AFCON ni mashindano makubwa, yataangaliwa na bara zima la Afrika, lakini yataangaliwa na dunia nzima. Amepata fursa ya kupeperusha bendera ya nchi yetu duniani.
Wa kutoka DStv na kampuni nzima DStv kwa kuweza kuwapia nao mstari wa mbele kwa kusikia walichoombwa na Mheshimiwa Waziri na wakakitimia.
Balozi wa DStv kifurushi cha bomba ameeleza jinsi ya kutazama mashindano hayo moja kwa moja kupitia DStv.
DStv ndicho kingamuzi pekee kinachoonyesha michuano hiyo bushara mbushara. Unaona? Mngekuja kusimama nyinyi basi.